Wana Simba, sijaisikia ile yenyewe. Wana Simba imeanza kuja. Twende ya mwisho. Wana Simba, ubaya ubaya ubaya, ubwela ubwela. Simba Simba. Asanteni sana ndugu zangu wana Migombani, nitazungumza kwa dakika chache nikiwa nimekaa kwa ajili ya ndugu zetu waandishi wa habari ili waweze kupata vizuri sauti. Baada hapo watatupisha ili tuweze kuzungumza wenyewe kwa wenyewe na tuweze kuonana. Kwa hiyo kuweni na subira kidogo, tuwape haki yao ndugu zetu waandishi. Baada hapo tutazungumza wenyewe kama familia ya Simba Sports. Lakini kabla sijaanza kuelezea yale ambayo yametukusanya hapa kama wana Simba pamoja na viongozi wote ambao wamefika hapa kuanzia ngazi ya Simba Taifa, Simba Mkoa, Simba Wilaya pamoja na viongozi wa tawi jipya la Simba Migombani Minazi Mirefu, kwa heshima na taadhima naomba nitambue uwepo wa mwalimu wangu ambaye amenifundisha shule ya msingi Yombo na ni mwana Simba mwenzetu, amekuja kwenye tukio hili, na kwa heshima na taadhima nichukue nafasi hii kumkabidhi zawadi kutoka Simba Sports Club kwa kunilea, kwa kunifundisha na hii leo kuja kujumuika nasi katika hafla hii ya uzinduzi wa tawi hili. Mwalimu Umba, na kuomba ukaribie hapa. Geuka hivi, geuka hivi. Ewa.
Imeshakaa vizuri.
Tare.
Asante sana mwalimu. Nashukuru sana. Umelelea kijana vizuri. Ana nidhamu nzuri.
Asante sana, nashukuru sana.
Asante sana mwalimu.
Asante mwalimu. Kwa hiyo viboko vyote ambavyo tulichapana, zawadi yake ndio hiyo jezi. Alinifundisha darasa la tatu na ndo alikuwa mwalimu wa darasa la 3A shule ya msingi Yombo. Na watu wote wanaosomaga darasa A wanakuaga na akili, ndio mimi sasa. Wajinga wajinga na wewe wengine walikuwa D huko, C wamebanana.
Sisi cream tulikuwa A chini ya mwalimu Umba. Watu wana Simba. Na ndo raha ukifundishwa na mwana Simba mwenzio. Ukifundishwa na mwalimu nyuma mwiko ni nadra sana kuelewa na kufaulu. Lakini ukifundishwa na mwalimu mwenzio wa Simba, unakuja kuwa mtu hatari sana baadaye. Ndugu zangu wana Simba wa Migombani, ninayo furaha kubwa sana hii leo kuja kujumuika nanyi, kwanza kama mitaa ya nyumbani, lakini pili kama wana Simba. Nilipopewa taarifa kwamba Migombani wanahitaji kuzindua tawi, nikasema itakuwa ni wakati mzuri sana kwenda kujumuika nao kwenye uzinduzi wa tawi hilo, kwa sababu kwanza ukiachilia nyumbani, lakini tunataka Kiwalani yote hii Simba Sports Club tuikamate iwe ni Kiwalani iliyo chini ya Simba Sports Club. Na kwa shamra shamra hii za uzinduzi ambazo zimefanyika hapa, pasina shaka ya kwamba Kiwalani hii imetawaliwa na wanasimba na inaongozwa na wanasimba. Hongereni tawi hili kwa uzinduzi na maandalizi, na maandalizi yamekuwa ni makubwa sana, na hii ndio inaonesha ukubwa halisi wa Simba Sports Club. Ndugu zanguni wana Migombani, hongereni kwa kuanzisha na kuzindua tawi. Kilichobaki ni kulifanya tawi lenu kuwa tawi kubwa, ni kulifanya tawi lenu kuwa tawi hai. Na ili kulifanya kuwa tawi hai, maana yake ni lazima muwajibike kulitunza tawi lenu. Tawi kuwa hai ni kushiriki matukio yote ya Simba Sports Club pamoja na kushiriki mipango yote ya Simba Sports Club kuanzia ngazi ya wilaya mpaka ngazi ya taifa. Hivi sasa tawi hili la Migombani linaingia kuwa ni mwanafamilia rasmi wa Simba Sports Club. Hii maana yake ni kwamba sasa, kuanzia sasa mtakuwa mkiongozwa kwa misingi, taratibu, kanuni na sheria za klabu yetu ya Simba Sports Club. Kwa hiyo kuanzia sasa hamtaishi tena kwa makadirio yenu, bali mtaishi kwa miongozo ya taasisi yetu ya Simba Sports. Kulifanya tawi kuwa hai ni kushiriki matukio ya Simba. Na matukio ya Simba yako mengi, lakini matukio ya Simba ya kila siku ni ninyi kwenda uwanjani kila siku, ndiyo kunafanya tawi hili kuwa hai. Kwenda uwanjani kwenye mechi za Dar es Salaam, kwenda uwanjani kwenye mechi za mikoani. Kwa hiyo kuanzia sasa uongozi wekeni utaratibu. Kila siku tunaona wenzetu wekundu wa Terminal wanasafiri, tunaona wenzetu Mpira Pesa wanasafiri, tunaona wenzetu kamati ya Rombaya wanasafiri, tunaona wenzetu Super Hamasa wanasafiri, tunaona wenzetu wa matawi ya Simba Hatari wanasafiri. Na sasa ni wakati wa tawi la Simba Migombani Minazi Mirefu na sisi kusafiri kwa ajili ya Simba yetu. Kwa hiyo hilo ni jukumu lenu ambalo mnapaswa kuliratibu na kuliandaa vizuri. Kusafiri na kuifuata Simba kila ilipo ndiyo njia mojawapo pekee ya kudumisha tawi lenu. Na kuna wimbo wetu mmoja, Juma, tuimbie kidogo, utaipendaje Simba kama uifuati ilipo?